Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi ninayo furaha kualika tena katika tafakari yetu ya neno la Mungu siku ya leo. Ndugu zangu, mabadiliko ya kweli na ya kudumu huwa hayatoki nje, huwa yanaanza ndani. Na ninaamini kila mmoja wetu ana uwezo na mabadiliko hayo. Tena kule kubadilika kunakoanza moyoni, kunakoanza ndani. Unajua, ukisoma Injili ya Yohana ile sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 15, tunakutana na habari pale ya muujiza aliyofanya Yesu kulisha watu zaidi ya 5,000 kwa mikate mitano na samaki wawili. Unajua, alipoona mkutano unakuja, watu wanakuja, Yesu aliwaonea huruma kwa sababu aliona wana njaa, aliona wamechoka, na akawaambia wanafunzi wake, hatuwezi tukawacha hawa watu waende hivi hivi, muwape chakula. Wanafunzi wakamwambia, Bwana, hawa watu ni wengi mno, hapa hatuna maduka wala masoko, tutanunua wapi chakula? Lakini mmoja akamwambia, nimeona kuna mtoto ana samaki wawili na mikate mitano. Yesu akawaambia, waketisheni watu, nileteni mikate hiyo na hao samaki. Yesu akaibariki, alafu akawapa wanafunzi wake, wakagawanya kwa watu, watu wakala wakashiba. Na tunaambiwa hata yale mabaki walikusanya vikapu 12 vimejaa. Watu wakafurahi pale. Ndugu zangu wapendwa, kutokana na takwimu za wanasayansi tunaambiwa leo kwamba duniani leo kuna watu bilioni 7, labda na point kidogo. Na tafiti hizi zinatuambia kwamba ile the world's resources, zile rasilimali zilizoko duniani zinaweza zikalisha watu bilioni 35. Sasa can you imagine, una watu bilioni 7 point kidogo, alafu una rasilimali za kulisha watu bilioni 35. How do you explain hunger around us? Hivi tunaelezeaje njaa kwamba bado kuna ndugu zetu wengine wanateseka sana kwa sababu ya kukosa chakula? Leo hii kuna watoto hapa duniani na tunasikia, hata tunasoma kwenye vyombo vya habari, tunatazama kwenye televisions. Kuna maeneo kuna watoto wanakosa chakula, wanakufa kwa kukosa chakula. Hivi tunahitaji tena muujiza, Yesu aje afanye muujiza wa kulisha watu 5,000? Sasa Yesu ametuonyesha mfano kwamba kwa mikate mitano tu na samaki wawili ameweza kutuliza mioyo ya watu, ilitulizwa, njaa za watu zilitulizwa. Kwa mikate mitano tu na samaki wawili, watu walikula wakaguswa, wakashiba, wakaridhika kabisa. Sasa kuna kitu ninatamani uone hapa kwamba mikate hiyo haikutoka kwa Yesu, ilitoka kwa watu. Watu walitoa mikate waliokuwa nayo, watu walitoa samaki waliokuwa nao. Kwa hiyo alichokifanya Yesu, alibariki kile kilichokuwa kimetolewa. Kwa hiyo huo, ndugu zangu, sio tu muujiza wa kuongezeka kwa mikate na samaki, lakini bali ni muujiza wa mioyo yao kubadilika, mioyo ya watu kuguswa. Ningeweza kukwambia kwamba haikuwa tu ni multiplication of fish and loaves, but mioyo yao ilibadilika. Their hearts were changed from selfishness to selflessness. Mioyo yao ilibadilika kutoka kwenye ile hali ya ubinafsi mpaka kwenye ile hali ya ukarimu, selflessness, mpaka hali ya ukarimu, kutokuwa na ubinafsi tena. Ndugu zangu wapendwa, mimi sikatai kwamba kuna miujiza inaweza kutokea hata leo, lakini kama unatafuta miujiza, basi muujiza wa kwanza utafute ambao utafanyika moyoni mwako, ufanyike moyoni mwako. Huu ni muujiza wa namna gani? Huu ni ule muujiza unaofanyika ndani yako, moyoni mwako. Huu ni ule muujiza ambapo pale ambapo unatambua kwamba hata wewe una mikate na una samaki, na uwe tayari kushirikisha wengine. Pale unapoweza kufanya hivyo, huo ni muujiza mkubwa wa kwanza. Uwe tayari kushare kwa wengine.
Maanake kila mmoja akitambua hilo kwamba na yeye ana samaki na mikate na anaweza kushare kwa wengine, akawa tayari kushirikisha. Ndugu zangu, sio tu kwamba tutalisha watu 5,000, bali tutalisha watu zaidi ya bilioni 7. But this miracle must begin in our hearts. Lazima muujiza huu uanzie ndani yetu. Ninakumbuka siku moja rafiki yangu mmoja ambaye ni daktari, ni medical doctor, aliniambia kwamba unajua Father, Mungu kwa kweli ndiye anayeponya, alafu madaktari tunapokea mishahara. Kwamba Mungu anaponya alafu madaktari wanapokea mishahara. Nikamwambia hivi, vipi kama Mungu angeamua kutuchaji kwa kila baraka na neema tunazopokea kutoka kwake? Mungu achaji afya aliyokujalia. Mungu achaji maisha aliyokupa, zawadi ya maisha. Mungu achaji hiyo pumzi unayovuta tangu umezaliwa mpaka leo. Vipi Mungu akichaji chakula ambacho umeshakula tangu umezaliwa mpaka leo? Vipi Mungu akichaji maji ambayo umeshakunywa tangu umezaliwa mpaka leo? Vipi Mungu akichaji wito aliyokupa, akichaji kazi ulionayo, akichaji watoto ulionao, akikuchaji kwa wazazi aliyokupa, hivi itakuwaje? Hebu tafakari, itakuwaje? Ninamshukuru kwamba Mungu hayupo hivyo. Mungu tuliye naye ni mkarimu sana, very generous, na asili yake ni kutoa. Mungu ni mtoaji, Mungu ni mpaji. Yote tulionayo tumepokea kutoka kwake. Kwa hiyo kiu ya Mungu sasa ni kwamba kila mtu aliyeumbwa na yeye aingie kwenye hiyo filosofia yake, a philosophy of giving, falsafa ya kutoa. Mungu anataka tupate falsafa hiyo. Ndugu zangu wapendwa, Mungu hajatuumba ili tuwe reservoir. Hajatuumba tuwe pipa la kupokea tu, kupokea, kupokea, kupokea tu. Mungu ametuumba tuwe channels, tuwe channels za kupitisha baraka zake, za kupitisha neema zake, ziende kwenye maisha ya wengine. Maana nyingine, okay, labda niseme hivi, maana ya dhambi, maana nyingine ya dhambi ni kupokea na kutokutoa. Yaani receiving and not giving. Kwa hiyo sin and sinners are getters. Ni wale watu ambao wanapokea tu, wanapokea tu, they are not ready to give. Sasa inawezekana kuna watu wengi sana leo wanateseka kwa sababu wewe umeficha samaki na mikate. Kuna watu wengi wanateseka kwa sababu wewe umeficha hivyo vitu, umeshindwa kushare kwa wengine. Hivi tujiulize swali, hivi vipi kama yule mtoto angeficha ile mikate na samaki, ingekuwaje? Inawezekana leo jirani yako analala njaa, anateseka kwa sababu wewe umesahau kwamba wewe ni channel ya kupitisha baraka za Mungu kwenda kwa wengine. Sasa badala ya kuwa channel, umekuwa reservoir, umekuwa pipa, umekuwa mtungi wa kuhifadhi. Umekuwa kama bahari inayopokea na kutunza tu. Maeneo mengi duniani leo, nchi nyingi duniani leo, wananchi wanateseka, watu wanateseka kwa sababu huenda kuna watu ambao walipewa dhamana au wamepewa dhamana ya kuwa channel za baraka, kuwa mito ya baraka. Leo wamegeuka kuwa mareservoir, wamegeuka kuwa mapipa tena makubwa. Kazi yao ni kupokea, kazi yao ni kuiba, kazi yao ni kuficha mali ambazo watu wengine wangeweza kutumia kwa sababu tu ya tamaa zao. Sasa fahamu kwamba baraka na neema uliopewa na Mungu, au kama ni kipaji ulichopewa na Mungu, uwezo uliopewa na Mungu, labda ni mali ulizopewa na Mungu, labda ni elimu uliopewa na Mungu na kadhalika. Hiyo ni mikate na samaki ambayo huyo mtoto kwenye Injili ya Yohana, huyo mtoto alishirikisha, na aliposhirikisha hicho, Yesu alibariki na watu wengi wakanufaika.
Wengi walinufaika kwa sababu ya ukarimu wa yule mtoto. Hebu jiulize leo, hivi uwezo ulionao unamnufaisha nani? Hivi unautumia huo uwezo kwa ajili ya nani? Kwa ajili yako mwenyewe? Hivi ujuzi ulionao unamnufaisha nani? Je, ni wewe na ndugu zako tu? Vipi wasio ndugu zako wananufaikaje na hicho ulicho nacho? Hivi elimu ulionayo inamnufaisha nani? Je, ni wewe na familia yako tu? Vipi walio nje ya familia yako wananufaika vipi? Vipi mali ulizonazo zinamnufaisha nani? Ni wewe na tumbo lako tu? Vipi jirani zako wanaoteseka hata kula tu, hata kusomesha watoto wao? Wakati huo huo wewe una vya kutosha mpaka hata vimezidi, mpaka hata unavichezea, unavitumia kwa matumizi mabaya. Hivi unafikiri Mungu alikupa hivyo kwa ajili ya kumisuse? Unafikiri Mungu alikupa kwa ajili hiyo? Jiulize, afya ulionayo hivi unaitumia kwa ajili ya nani? Sasa kumbuka jambo hili ndugu zangu, kwamba mikate mitano na samaki wawili aliotoa huyo mtoto haikuwa tu kwa ajili yake peke yake, wala haikuwa tu kwa ajili ya wazazi wake tu, bali mikate hiyo na hiyo samaki alitoa ikalisha watu zaidi ya 5,000. Sasa hebu jiulize, hivi wewe ungekuwa ni yule mtoto aliyekuwa na hao samaki wawili na hiyo mikate mitano, hivi wewe ndio ungekuwa ni huyo mtoto, hivi ungetoa kweli? Hivi watu 5,000 wangeweza kula kweli? Au wangeondoka na njaa? Ndugu yangu, fahamu, kamwe usidharau kidogo ulicho nacho. Hata kama ni kidogo kiasi gani, kina potentiality, kinaweza kunufaisha watu bilioni 7 point kadhaa walioko hapa duniani. Kumbuka tu, ukarimu unalipa, uchoyo unagharimu sana. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwatunza. Tufuatane tena kwenye video inayofuata, tuendelee kujifunza kwa pamoja. Kama ni mara yako ya kwanza unatazama video hii, hujawahi kusubscribe kwenye channel hii, ninakualika unaweza kusubscribe kwa kubonyeza hilo neno subscribe na hiyo alama ya kengele, ili kila ninapotuma mafundisho mengine uweze kuyapata moja kwa moja, upate notification kwenye simu yako au kwenye kompyuta yako. Lakini pia ninakuomba kama unaweza kushare, kutuma ujumbe huu kwa watu mbalimbali, kwa makundi mbalimbali. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwatunza. Tumsifu Yesu Kristo.